Miaka 29 iliyopita kule California, Marekani, alizaliwa mwamba mmoja aliitwa Sam Bankman-Fried. Yeye alikuwa ni mkushi ambaye ana balaa mno. Balaa lake likoje? Alijishughulisha na masuala ya ujasiriamali. Yeye ndo aligundua kampuni ya FTX, the Digital Global Coin Exchange. Amekuwa tajiri sana na hivi sasa dunia inamtambua kama yeye ndiyo the youngest richest person in the world. Yani yeye ni kijana mdogo lakini tajiri kweli kweli. Achana na hizo stori za Sam Bankman-Fried. Karibu sana Mpenja TV. Tupo na Fred pia, Fred Vunja Bei. Tupo hapa kuzungumza mambo mengi sana. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Akipanduka. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Na muhitaji Fred ni miongoni mwa nimemfananishaje Fred Vunja Bei na Fred Sam Bankman. Zile bilioni 2 za tenda ya Simba, yeye ni official supplier na designer wa jezi za Simba. Zile bilioni 2 zilitosha kabisa kumbatiza jina hili la bilionea. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Fred, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema kabisa.
Fred, nikupongeze kwanza kama kijana kwa nafasi ambayo upo nayo mpaka hivi sasa, lakini pia nichukue nafasi hii ya kukupongeza na kukuuliza pia mambo yakoje tangu uanze kujiunga na Simba Sports Club kama mfanya biashara mpaka hivi sasa? Ni muda mfupi, lakini hali ikoje? Biashara inaendaje?
Yeah. Kikubwa ni kwamba biashara ni nzuri, lakini unapofanya biashara faida huwa sio pesa peke yake. Huwa kuna faida ambazo tunasema ni material na zile ambazo ni immaterial. Kwa mfano mpaka sasa sisi tunaamini kibiashara tumeshapata faida kubwa, super normal profit. Tunaweza kuwa tujapata pesa, lakini tulichokipata sisi ni ile umaarufu ambao umeenda zaidi ya mara 20 pale tulipokuwa kabla tujapata mkataba huu tunaofanya sasa na Simba. Tumepata wateja wengi sana, tumepata kuongelewa sana. Kwa hiyo nadhani unafahamu unapokuwa unaongelewa, unapokaa midomoni mwa watu, ndio biashara inakuwa nzuri. Kwa hiyo kiukweli kabisa sisi tunashukuru sana management ya Simba, board pamoja na management, mashabiki wa Simba na watu wengine wote ambao wana support Vunja Bei. Mpaka sasa tunajivunia kwa kweli kuwa moja kati ya kampuni kubwa za mavazi Tanzania.
Nimekuwa nikipitia taarifa kadha wa kadha za hapa nyumbani Tanzania. Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliwahi kusema kwamba Tanzania tumebarikiwa mabilionea zaidi ya 5,700, lakini kwa uchache sana mabilionea hawa wanajiengage ama kujihusisha na masuala ya kimichezo. Fred ni mtu ambaye umejihusisha na michezo, huna muda mrefu sana. Una kipi cha kuambia watu wengine kuja kwenye michezo? Kipi hasa umeki experience huku, kitamu, kichungu? Ongea nao.
Sasa hapo bilionea na Fred vimeingiaje? Ukimaanisha kwamba mimi ni bilionea ama nini? Hapana. Definition ya bilionea siifahamu, lakini naweza kujibu hilo swala la biashara ya sports. Unajua popote penye hamasa kubwa huwa kuna pesa. Inategemea sasa mnatengeneza model ipi ya kuweza kuchukua hizo fedha. Biashara ambayo tunafanya sisi ya mavazi tunaita hii ni garment industry. Ni biashara ambayo ina vitu vingi ambavyo vinaweza kutengeneza pesa. Ikiwa ni kwamba kila mtu anafanya, kuna mavazi ya fashion, kuna hizi PPEs, kuna mavazi ya kama sports gears ya michezo na vitu vingine. Sisi tulishafanya vitu vingine tukasema tujiongeze kwenda kwenye sports. Tuliingia kwenye sports kwa sababu tulishakadiria kwamba the way ile hamasa inakuwa kubwa Tanzania, kuna siku biashara itakuwa kubwa sana. Na ndio maana hata wakati tunaanza kuleta proposal zetu kwenye clubs kubwa, tulikuwa tunajua kuna watu walikuwa wanatoa milioni 100, 200, sisi tulifikiria kutoa zaidi ya bilioni kwenda juu, kwa sababu tulikuwa tumeshapima na tukaamini kwamba pesa itarudi. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia kuna biashara nyingi ambazo zina prove kwamba kwenye sports kuna pesa nyingi. Kwa mfano saizi TV rights imekuwa ndio moja kati ya biashara kubwa, clubs zinapata pesa. Ukiona club inapewa milioni 50, ujue aliyeleta club ni mfanyabiashara, atapata na yeye pesa. Maana yake sasa kwenye sports kuna biashara kubwa sana, na sisi tutaendelea kuwepo. Na unasema kuwepo kwa muda mfupi kwenye mpira. Kweli tumekuwepo kwenye biashara ya sports kwa muda mfupi, lakini mafanikio ni makubwa. Tumeshadili na clubs ndogo ndogo. Unajua biashara kama hii unaanza na wadogo wadogo, then unakuja kukutana na biashara kubwa. Kwa Simba tulipofika nadhani ndo tunadili na club kubwa kuliko club zote Afrika Mashariki na Kati. Yeah.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao pia wanasikia maoni ya wanamichezo wengi. Nimezungumza na baadhi ya wanasimba, mashabiki wakiwa wanatafuta jezi. Wengine wanasema nikienda kutafuta jezi napata zile za rangi ya kijivu, nakosa nyekundu. Mwingine anasema nakosa nyekundu, nakosa nyeupe na napata zile nyekundu. Mzigo hivi upo kweli wa kutosha?
About kuhusu mzigo niseme kitu. Unajua kweli kuna kipindi tunakubali mzigo ulipungua madukani. Sio uliisha, kwa sababu kama hivyo ni kwamba zilikuwa zinakosekana size, zilikuwa zinakosekana baadhi ya rangi. Ukienda duka la Kinondoni unaweza kukuta kuna jezi, hakuna jezi nyeupe, zipo nyekundu. Ukija Sinza unakuta hakuna 2XL, kuna 3XL peke yake. Sasa ule ni upungufu kwenye stock. Upungufu ulitokea kutokana na sababu kadhaa. Kwa mfano moja ni kwamba wakati sisi tuna strategize the way tutakavyofanya hii biashara, tulipata bahati ya kuonana na mzabuni aliyepita. Tulikaa naye chini, akatuambia the way alikuwa anafanya biashara, kwa sababu ni mzabuni wa Simba na ni mzee wetu ambaye ni rafiki yetu pia. Tumecompete, biashara imeisha, tukabaki kuwa marafiki na tunafanya biashara mpaka sasa. Sasa akatuambia the way alikuwa anaingiza stock kiasi gani, alikuwa anauza vipi kabla ya Simba Day na baada ya Simba Day. Kwa hiyo kutokana na yale yake pia tukaangalia, tukafanya assessment ya biashara ya klabu zingine ambazo ni kubwa kidogo zinafanana na Simba. Tukajua pia stock wanaingizaje. Sisi tulichokifanya ni kwamba tulidouble production. Kwamba kama wanaingiza piece 1000, sisi tunaingiza 2000. Kwa hiyo tulidouble production. Tulipo double production tukaanza kusubiri tuzindue jezi. Kwa hiyo tumezindua jezi, tumeuza. Sasa kwenye biashara kama hii ya nguo, na unapokuwa mzabuni mpya, huwezi kuingiza jezi leo ukaanza kuuza afu ukatoa oda nyingine China wakati bado hujapata comments za watumiaji. Kwa hiyo ilibidi tusubirie siku 7 mpaka 10 watumiaji waseme bwana, sisi tunaona logo hii, badilisha hii, weka embroidery, pale kuna rangi hivi hatujapenda, ongeza kidogo hiki, kitambaa kifanye hivi. Kwa hiyo tulipata comments ndio tukatoa order mpya. Changamoto iliyotokea ni kwamba production ilienda vizuri, lakini China ikifika kwa mwaka huu Oktoba mwanzoni tarehe 1 mpaka 9 nadhani kuna kitu kinaitwa Golden Week. Huwa ni holiday wa China, wanakaa siku 7 mpaka 9. Wachina pale huwa wanapumzika, hawafanyi kitu chochote. Sasa sisi ndio wiki ambayo siku 2 kabla tumetoa order China production za viwanda zianze kufanya kazi. Viwanda vikazimwa. Na Wachina wakirudi mpaka warudi kwenye level tena wanachukua muda mrefu. Kwa hiyo ile kufanya production wakachelewa. Lakini tukapata mzigo kwa kiasi ambacho ukiangalia difference ya kwamba stock ilipoanza kuwa inakata kule tayari ilikuwa China tushakabidhiwa mzigo. Mzigo unaenda cargo. Saizi mtu yote anafahamu, watu wote tunafahamu kwamba China imefungwa. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuingia China. Ndege frequency zimepungua. Tunategemea Air Tanzania pamoja na Ethiopian Airways peke yake kutuletea mzigo hapa. Na frequency ndege ni mara moja mara mbili kwa wiki. Mizigo ni mingi. Na hichi ni kipindi cha high season, watu tunaleta mizigo kwa sababu tunaelekea Christmas. Na sisi kuleta jezi za Simba, wana Simba ni wengi. Huwezi kuleta pisi 500, kilo 2, kilo 3. Sisi tunatakiwa tupate kilo 10,000, kilo 7,000, kilo 8,000 ili wana Simba tukileta mzigo uweze kuwatosheleza. Hata ukiuliza klabu za wenzetu watakwambia hiyo changamoto ya usafiri imekuwa kubwa sana. Lakini mizigo ambayo tunasafirisha kwa njia ya maji ilishaondoka, ila sasa inachukua miezi 2 kufika. Kwa hiyo ile na yenyewe itakuja kukutana baadaye. Lakini tunashukuru Mungu, kuanzia wiki iliyopita mizigo imeanza kuingia madukani. Kama saizi nadhani umepita dukani umeona watu wengi wananunua jezi. Jezi zipo maduka yetu yote. Ukienda Mwanza kuna jezi, ukienda Mbeya kuna jezi, ukienda Arusha kuna jezi. Kwa hiyo jezi zipo. Yeah.
Zimekuwa zikisambaa picha nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, hizi hizi jezi ambazo tunazizungumzia huku nyuma kwenye barcode, kama kuna maneno ambayo labda wengine walipata tabu kuelewa, jezi hizi za Simba zikiandikwa Yanga jersey, lakini pia zikiandikwa GSM na maneno kadha wa kadha. Ukweli uko wapi kwenye hili?
Yaani unajua saa nyingine mimi mwenyewe huwa nacheka. Tunasema safari ni ndefu, tutafika, ila tutafika tumechoka. Ushawahi kusikia huo msemo kwamba popote panapokuwa pana riziki hapakosi maneno. Mpira saizi Tanzania hamasa imekuwa kubwa sana. Ule ushindani, ile rivalry imekuwa kubwa sana. Sasa ushindani huwa unahama kutoka kwenye football pitch unakuja mtaani. Ukifika mtaani sasa unaanza kuingia kwenye vichwa vya watu ambao wanauzunguka ule mpira. Sasa huku ndio tunatengeneza maneno, tunatengeneza chuki, tunatengeneza ugomvi, kugombana na conflicts mbalimbali. Sasa mashabiki pia na wenyewe huwa wanakuwa na ligi zao nje ya mpira. Kwa sababu kwa nini nasema hivi ni kwamba hujuma ni kubwa sana kwenye hizi clubs kubwa. Na nikisema hivyo ni kwa sababu mimi nafanya biashara na Simba. Mimi naona hujuma ambayo Simba inafanyiwa kuanzia kwenye games uwanjani mpaka huku mtaani. Tunapokuwa tuna mechi tunajua hujuma zinazoendelea ili tupoteze au tutoe draw, tunafahamu kila kitu na tunajua wanaohujumu.
Kwa hiyo kwa sababu sijui kama na timu zingine zinahujumiwa hivi, lakini kwa sababu Simba imekuwa ikishinda miaka yote, kwa hiyo watu ambao wanapambana ishuke, yoyote anayejihusisha na klabu ya Simba, pia wale watu ambao wanapambana Simba ishuke huwa wanapambana na anayejihusisha na klabu ya Simba pia. Sasa kampuni yetu inajihusisha na Simba, si ndio watengenezaji wa jezi. Kwa hiyo unapo tarnish image au unaposema jezi ni matambara, unaposema lolote baya kuhusu Simba, wale wasemaji na wanaotakia mabaya klabu yetu nadhani inawafurahisha. Sasa sisi jezi zetu zimeanza kuingia madukani na kuanza kuuzwa rasmi, ilikuwa kama saa 7 mchana. Saa 3 asubuhi hata mizigo hatujafungua, iko sealed. Unatumiwa jezi zilizokuja zimeandikwa Yanga. Unaona? Sasa nikasema jezi zimeandikwa Yanga ziko wapi? Kwa kweli na mimi nilishtushwa. Nikawahi go down, nikaongea na viongozi wenzangu wa kampuni, nikamwambia jamani, hem tuzuie mizigo tuangalie, isije kawa sisi tumeshakagua, kwa sababu tulikagua tukajiridhisha. Tumekagua, tumeangalia, tumeona jezi imeandikwa Simba. Na tulichofanya ni kwamba tukaja tukachukua video ya mizigo yote iliyoingia madukani, tumeangalia imeandikwa Simba Sports Club Vunja Bei. Sasa hii kuandikwa Yanga imetoka wapi? Ukiangalia mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza kama ambavyo wewe unajiuliza. Nani ameandika, nani amefanya hivi? Mwisho wa siku narudi kwa ni zile zile hujuma. Lakini pia ukumbuke kwenye biashara yetu sisi ya jezi, changamoto namba 1 ni counterfeit, ni jezi fake. Watu wanapambana kuingiza jezi fake. Mpaka hivi sasa tunapoongea tumeshakamata watu zaidi ya 11 ambao wameshaingiza jezi fake, wameingiza merchandise, nikimaanisha ribbon, nikimaanisha bendera na vitu vingine fake wanavyo, tumekamata, viko polisi na wanasubiri kwenda mahakamani. Kwa hiyo nadhani huu ni mwendelezo wa watu kutengeneza counterfeit, kwa sababu mtu anapotengeneza jezi fake anataka pia apate urahisi. Sasa unakuta labda ameenda kutengeneza jezi fake ya Simba na Yanga hapo hapo kwa sehemu moja. Mchina kule, kwa sababu ni viwanda vinatengeneza vitu kwa bei rahisi na quality ni ndogo na wanatumia wafanyakazi wanaowalipa kidogo, pia kuna uwezekano kuna mistakes kama hizo ndizo zinakuwa zinatokea labda huko. Kwa hiyo mimi naamini ile jezi ambayo imeandikwa Yanga wakati jezi ni ya Simba, mimi naamini ile ni jezi fake, mimi kama Fred. Pia kuna uwezekano ni hujuma watu, kwa sababu ile iliyoandikwa Yanga ni karatasi ambayo unaweza kubandua ukabandika. Na ukichukua jezi ya Yanga na ya Simba ukienda pale kuna ile karatasi ya barcode, unaona kabisa kwamba kuna uwezekano mtu alibandua ile ya Simba na ya Yanga kabandua, ila alichukua Yanga kabandika kwenye ya Simba akapiga picha, kwa sababu ni kitu cha dakika moja. Sasa ukifanya kitu kama hiki kinaenda viral mtandaoni, watu wanaamini jezi zote ziko hivi. Kitu kama hicho hakipo, kwa sababu ikitokea issue kama hiyo, Mchina lazima afanye a remake, yani atengeneze upya, na hakuna refund, yani hatumrudishi pesa, wala sisi hatuna tena biashara naye. Hapo tuna uwezo wa kuvunja mkataba, kwa sababu tuna mkataba na kiwanda tunatengeneza nguo zetu. Kwa hiyo mimi nadhani kama sio mwendelezo wa hujuma, basi mimi naamini hizo ni jezi fake. Na niwaambie tu wateja wetu, kutana na jezi ya aina hiyo unatakiwa kwanza kuishuku. Hapo kuna doubt. Tunaomba ututaarifu, tuambie jezi nimeikuta sehemu fulani. Sisi tunaamini hiyo jezi ni fake na usiinunue. Hata ukija madukani kwetu ukuta imeandikwa Yanga, usinunue hiyo jezi, kwa sababu sisi hatujui kutengeneza jezi ya aina hiyo. Jezi zetu zote ziko hapa, na tukitoka hapo tutaenda kukagua, utaangalia hakuna jezi imeandikwa Yanga wakati jezi ni ya Simba. Alafu hakuna maana ya kuandika Yanga kwenye jezi ya Simba, unapata nini? Kwa sababu kwenye klabu pia kuna kitu tunaita kwenye mkataba ambao kama huu tuna sign na Simba, kuna kitu tunaita exclusivity clause. Ni clause ambayo inaongelea swala zima la ushindani, sasa rivalry, kwamba sisi kama ili ufanye kazi na sisi unaruhusiwa kufanya hiki, hatutaki ufanye hiki, utafanya hiki, hautafanya hiki. Sasa ukifanya, maana yake hiyo ni breach of contract, unaweza kuvunjiwa mkataba. Kwa hiyo mimi nadhani hata viongozi wa Simba wanajua hujuma zinazoendelea. Ndio maana hakuna mpaka sasa mtu aliyenipigia simu akaniambia wewe mbona umefanya hivi ukafanya hivi. Ni kitu kinashangaza kwa sababu na wanakuja madukani. Hivi tunaongea saa hizi ya Shabalaka alikuwepo hapa, ni mjumbe wa bodi. Nimemwambia jezi gani imeandikwa Yanga hapo, ukiiona ichome moto, akawa anacheka. Hakuna kitu kama hicho.
Lakini pia zimesambaa audio nyingi, sauti nyingi sana katika mitandao ya kijamii kutoka kwa miongoni mwa watu katika timu pinzani, kwa maana watani wa jadi wa Simba Sports Club ambao ni Yanga, zikiongelea swala hili. Lakini pia kuna hizo jezi kuna maneno yameandikwa GSM. Zipo sauti zinazosema kwamba Fredi kuna fungu anatolewa na GSM kufanya kazi hii na Simba. Ukweli uko wapi hapa?
Yeah, kuhusu audio kiukweli nimezisikiliza. Na zile audio zinafanana na sauti ya mmoja kati ya wasemaji wa klabu kubwa hapa Tanzania. Sisemi ni yeye kwa sababu Sina ushahidi na sina uhakika, lakini kama kweli ni yeye amesema, mimi nadhani anakuwa ametukosea kwa sababu hakuwa na haja ya kwenda kuchafua brand ya Vunja Bei kwa maneno ambayo na uhakika amefanya kwa makusudi, wakati hana evidence ya chochote alichokitamka. Kwa nini nasema hivi? Kisheria sisi tunaamini hii ni tunaita defamation of character. Defamation of character maana yake ni zile false statements ambazo mtu anazitoa akiwa anajua sio kweli, si ndio? Kwa sababu tunayemdhania kwamba amesema hayo maneno hakuwa na haja ya kusema hivyo, kwa sababu sisi kama Vunja Bei tayari tuna credit worthiness kubwa sana kibiashara. Hakuna benki ambayo naamini haitufahamu au ambayo haitamani kufanya kazi na sisi. Kama tuna shida ya pesa kidogo, kwa nini tusiende benki? Twende kwa mtu binafsi. Lakini kama tuna fursa ya kuchukua pesa kwa mtu binafsi, kwa nini tuchague yule ambaye ni mdhamini wa klabu pinzani namba moja? Tunarudi tena kwenye ile exclusivity clause kwamba kwa nini uende kwa watu tena wa Yanga wafanye kazi ambayo ni ya Simba. Kwa mfano, sisi tunafanya biashara ya nguo zingine ukiacha nguo za Simba, lakini wadhamini wa klabu zingine, wa klabu nyingine kubwa kama Simba ambayo ni Yanga, wana kampuni za usafirishaji wa mizigo kutoka China kuleta Tanzania. Sisi kama Vunja Bei, kwa sababu tunafahamu huu ushindani ulivyo mkubwa, hatujawahi kupakia hata kofia moja kwenye kampuni zao yenye chapa ya Simba. Tunaweza kupakia vingine ambavyo havihusiani na klabu ya Simba, lakini hatujawahi kupakia kitu chochote kinachohusiana na chapa ya Simba kwa sababu ya conflict of interest. Hata nadhani hata viongozi, kwa sababu kuna vitu vingine sio lazima viandikwe kwenye mkataba. Ni swala lako wewe mwenyewe tu kujiongeza. Leo usikie mzigo ulichelewa, alafu mimi nilipakia mzigo kwenye kampuni ambayo inamilikiwa na mdhamini au ina uhusiano wa karibu na mdhamini wa mpinzani wetu, labda mdhamini wa Namungo, mdhamini wa timu nyingine, labda let's say Coastal, utanishangaa, si ndio? Sasa kama ni mdhamini mkubwa zaidi tena nimeenda kupakia mzigo, nadhani unaweza ukadauti akili yangu pia. Kwa hiyo sisi binafsi kama Vunja Bei tumepata hii tenda kwa nguvu kubwa. Simba walitumia muda mrefu kufanya assessment na examination kwenye tenda zao. Wametu evaluate kwa muda mrefu, wameomba dokumenti zetu zote, wameomba kila kitu ili kuweza kupima capacity. Kwa sababu unaweza kuwa una technical know-how lakini hauna capacity ya kufanya. Kwa hiyo sisi tumewaprovia kwamba capacity yetu tuna uwezo wa kufanya klabu kama Simba kubwa labda tatu. Kwa hiyo wakaridhika, wakatupa kazi. Tumefanya vizuri, si ndio? Baada ya kufanya vizuri ni kwamba ndo maneno yakaanza kutokea. Tungeharibu sidhani kama haya maneno yangekuwepo. Ndo maneno yakaanza kutokea kwa sababu pale watu hawakuamini kama tungeweza kufanya hichi kitu. Kwa hiyo kwenye swala la finance ni kwamba sisi tumefinance project kwa 100% sure, na mashabiki wa Simba wajue kwamba hakuna mkono wa mtu mwingine yoyote nje ya mkono wa kampuni yetu. Na mimi nikiwa kama ndo CEO, mtendaji mkuu wa kampuni hii, hakuna mtu yoyote ana ushahidi wowote wa kwamba tuliwahi kwenda kumuomba hela yoyote ya kuja kutusaidia kufanya hii kazi, kwa sababu hii kazi kwetu sisi by capacity sio kubwa. Naelewa tuna uwezo wa kufanya hata klabu zingine nje ya hii klabu yetu. Na nikwambie tu kwamba management ya Simba kwenye swala zima la knowledge ipo juu sana. Mimi sikuwahi kuamini kama tenda inaweza ikaendeshwa professionally kiasi kile. Unaona vitu vyote walivyosema hatuwezi, walisema hiki improve, hiki mnaweza, hiki hamwezi, hiki mnaweza, hiki hamwezi. Mwisho siku wakatuchagua na tumefanya. Sasa ukirudi kwenye kusema kwenye kuchafua brand yetu, sisi tuna yani maneno tuliyosikia zile audio, kusema ukweli hatukupendezewa nazo. Mimi binafsi nijisikia vibaya. Mimi nilikuwa safari, nikasikia zile audio, nikajua ni uongo. Lakini sasa tunatofautiana uelewa. Kuna mshabiki huko mtaani anaamini kwamba yani Vunja Bei tumempa kazi alafu ameenda kuanza kuwaomba tena wapinzani wetu wafanye kitu. Kwa hiyo kile kitu ni kibaya sana. Sisi mimi niliomba ushauri kutoka club, lakini pia tuna wanasheria wetu hapa tuliwaita, tukawaambia sikilizeni hizi audio, kwa sababu kampuni yetu ambayo ni chapa yetu, trademark kabisa iliyosajiliwa Vunja Bei, ambayo inatambulika na kila mtu, imetamkwa kwenye zile audio kwa jina kamili Vunja Bei. Na huyu anasema pia ametoa mzigo naye katamkwa mle ndani. Na msemaji amesema kabisa kwamba wao ndio wameleta jezi ya hiyo klabu ya Makolo yenye Matambala. Na amehusisha hivi vitu kwenye zile, kwa sababu zile audio ziko nyingi, amehusisha hivi vitu kwa pamoja. Sasa sisi tumewaachia wanasheria, tutasikiliza maelekezo. Wakisema tuandike demand notice, sawa. Wakisema tu file case, sawa, hamna shida, kwa sababu nirudi kwenye biashara. Sisi tumetengeneza brand ya Vunja Bei kwa tabu sana. Nadhani unafahamu 7 years ago Vunja Bei ilikuwa na duka moja tu Kariakoo, tena dogo sana, na wafanyakazi wachache ambao tunafanya kazi kindugu, si ndio? Tumetumia nguvu kubwa sana, muda mwingi, energy, tumefanya kila kitu kuweza kuifikisha brand leo hapa ilipo. Tuna wafanyakazi ambao leo hii wanaishi Vunja Bei, wana familia, wana watoto. Tuna vijana ambao unaweza kuita vijana hapa waliwahi kuwa wezi. Kuna kijana mmoja ashawahi kupigwa hapo chini, mwizi aliiba simu. Mimi nikamchukua, nikamuhoji, nikazuia ugomvi, nikamleta katikati, unaiba kwa nini? Akajieleza, sina hela na mdogo wangu anasoma, anafanya nini. Leo yuko humo ndani anafanya kazi na anasomesha wadogo zake. Watu kama hao wote wana uchungu na Vunja Bei na wanatamani Vunja Bei iende ili waendelee kuendesha maisha yao, wasirudi kwenye wizi. Sasa chapa yetu tunailinda kwa kila hali. Anatokea mtu mmoja anaongelea swala la kuchafua brand na kuishushia hadhi, kwa sababu unapoleta false statement kuhusu brand ya mtu, maana yake unashusha hadhi ya hiyo biashara. Sisi leo hatufanyi kazi peke yake na Simba. Mmetujua kwenye Simba kwa sababu ni organization kubwa sana. Lakini Simba imetusaidia sana sisi kukuza brand yetu. Simba imeweza kupeleka brand yetu hata mara 5 juu. Ndio maana nasema kila saa tunashukuru sana uongozi wa Simba na mashabiki. Imetusaidia sana. Sasa brand imeenda juu sana. Leo tuna kazi pamoja na clubs ambazo zinamilikiwa mpaka na majeshi. Tuna kazi na institutions za serikali. Tunafanya nao kazi kwa sababu wanaamini kwenye ile capacity ambayo pia Simba walituamini tunayo. Sasa anatokea mtu anasema huyu hana capacity hiyo, amepewa hela na huyu hapa. Kitu ambacho ni false statement na hana evidence. Kwa mfano nikwambie kitu kimoja ambacho unaweza kushangaa. Mimi ni mfanyabiashara kweli, mfanyabiashara kijana. Lakini nikwambia mkurugenzi wa kampuni ya GSM, Mr. Garib, si ndio? Ni mfanyabiashara mkubwa, mimi namjua kupitia TV, naona picha Instagram wapi, sijawahi kumuona kwa macho yangu ya mawili. Sijawahi kuona namba yake ya simu. Sijawahi kuongea naye kwa simu. Simfahamu in person. Namfahamu kama ambavyo wengine wanamuona kwenye TV, na sijawahi hata kubahatika uwanjani nikafika nikakuta yupo. Umeelewa? Ni mtu anatuinspire kweli, mfanyabiashara mkubwa sana, tunakubali. Lakini nimeendaje kuchukua mzigo wa bilioni 2, bilioni 3 eti kwa mtu ambaye hakutaka hata kuniona? Yaani alifanyaje sasa hizo hela? Alituma kwa mitandao ya simu, kitu ambacho sio cha kweli. Sifahamu uongozi wote wa kampuni ambayo ni imetajwa kwenye zile audio. Simfahamu mtu yoyote mle. Kwa hiyo mimi nadhani zile audio kama ni kweli ni za yule bwana na wata prove, kwa sababu uzuri nchi yetu ina vyombo vya ulinzi na usalama, wana utaalamu, watajua kama ni kweli. Kama audio kweli ni za kwake, anatakiwa atoe evidence kwamba ile hela imehamishwa kutoka wapi ikaenda wapi, yani ilitoka wapi, kwamba hii kampuni ambayo ilitoa mzigo sasa imetoa mzigo na imetajwa Vunja Bei, imetajwa GSM, imetajwa kuna audio, utasikia hivyo vitu vyote vimetajwa mle ndani. Vilihamishwaje hamishwaje kuja huko? Anatakiwa atoe evidence kwamba siku hii tulimpa hela, tuliingiza kwenye akaunti hii, akaunti inamilikiwa na mkurugenzi huyu, au tulituma China TT kwa mtu huyu ambaye mtu huyu maelezo ni haya. Unaweza kumpa mtu bilioni 2, 3, 4 bila makubaliano yoyote. Kwa sababu mimi najua yule kama ni kweli ni yeye, yule msemaji ni mtu ambaye atapenda hoja yake iwe strong, kwa sababu sidhani kama anapenda brand yake iharibike, kama ambavyo labda sisi tunaamini ameharibu, amechafua brand yetu, ameishusha hadhi brand yetu. Ni kaka yetu, mimi nampenda, lakini kwenye hilo mimi sijakubaliana naye na sijajua kwa nini amefanya personal attack, kwa sababu angeweza kuongelea mpira na vitu vingine, lakini kutaja tena brand yetu Vunja Bei, sisi tunafanya biashara, sio sahihi. Kwa hiyo labda ana evidence, sijui. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema nasubiri ushauri tutakaopata kutoka kwa wanasheria pamoja na uongozi wa club pamoja na watu ambao tunaamini wana busara zaidi jinsi ya kudili na hii issue. Lakini mimi binafsi imeniumiza.
Na mimi sio mtu naweza kuanza kujibizana na mimi kwenye mitandao kwamba wewe na wewe ulifanya hiki ukafanya hiki, hapana. Mimi napenda kuwa niko humble, napenda kuwa hivyo na naamini zaidi kwenye issue za kidiplomasia. Kwa hiyo kama naamini alisema vibaya, bahati mbaya aligafilika akaropoka, anaweza kusema kwamba bwana yeye ilikuwa ni utani tu kwenye grupu, nashindana na hawa na hivi na nini, lakini sikuwa namaanisha kuharm ile reputation ya kampuni yenu. It's okay, kwa sababu nadhani unafahamu wanadamu lazima tuwe tunaenda tunasamehe. Mtu anaweza kufanya kitu unasamehe, lakini anakuwa amesema kwamba nilichosema hakikuwa sawa. That's very okay. Yeah.
Tumalizie hapa Fred, tuzungumze masuala ya demand na supply. Ikifungwa Simba ni kweli jezi haziuziki?
Sasa sijui kwa Simba sio kweli. Yaani mapenzi walionayo wana Simba kwa klabu ya Simba kwa kweli sio mapenzi, ni mahaba. Ni mahaba. Kuna mwanasiasa aliwahi kusema hivyo, akimaanisha mahaba ni makubwa kuliko mapenzi. Kwa sababu mimi kuna muda mwingine huwa nashindwa kuelewa. Kwa mfano siku tuliyopoteza mechi ile ya Champions League, kesho yake zile siku mbili zinazofuata, numbers ya watu kufuata jezi ilikuwa kubwa sana. Watu wana imani na timu yetu, unaelewa. Hata sasa bado tunauza, na kwa mimi sioni kama tumeshafungwa, kwa sababu si bado tupo kwenye mashindano ya Afrika ambayo tunasema yanafanana. Kwa hiyo hilo kwa Simba ali apply. Sijui sasa kwa klabu zingine ambazo ni watani wetu wa jadi, labda wenzetu Yanga, sijui kwao ikoje, kwa sababu sijui kufanya biashara ya Yanga, lakini kwa Simba hapana. Yeah, kama sasa tuko holiday hivi, hatuna game, hatuna nini, lakini umeona watu wanavyonunua jezi hapo. Wako wengi tu wananunua jezi. Kwa hiyo jezi ni kitu ambacho nadhani kwa jezi ya Simba nadhani ina sio ni watu wanaipenda jezi na mapenzi pia na nini, yani na mimi kuna muda nashindwa kuelewa. Yeah.
Tumalizie hapa, ongea na wana Simba sasa Fred.
Kikubwa kuhusu wana Simba ni waambie tu kwamba nirudie statement yangu. Panapoonekana pana riziki huwa hapakosi maneno. Kwa hiyo niwaambie tu warudishe confidence. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho mpaka sasa hatujakipatia solution. Hujuma za kutengeneza jezi feki tunajua waliofanya na watafunguliwa mashtaka na wataona na tutatangaza. Ukirudi kwenye swala la hizi hujuma kama hizi za kubandika Vunja Bei sio Simba ukaweka Yanga, kuna mambo kama kuna kipindi watu walifanya attempt ya kuvujisha jezi, wanatafuta huku na huku, wanahangaika wavujishe jezi. Wakavujisha jezi moja nyeupe ambayo ile jezi kiukweli ni jezi ambayo tuliwahi kutengeneza sample zamani wakati tunaomba tenda ya Simba ili tuwaoneshe quality tutakayoitumia. Ile jezi ndio ilikuwa ya kwanza kuvuja. Kwa hiyo watu walikuwa wanahangaika kutafuta hizo hujuma mbalimbali. Mashabiki wa Simba watulie, wenyewe waendelee kuisupport timu yetu. Itafika sehemu sisi timu yetu bado ndio timu yetu, ndio timu bora mpaka sasa kwa Tanzania. Yeah. Kwa hiyo hizi audio na vitu vingine vingine hivi visituondoe kwenye track. Sisi bado ndo mabingwa na tuendelea kwa mabingwa, kwa sababu hakuna bingwa mwingine ndani ya miaka 4 na tunaenda mwaka wa 5. Yeah, only that.
Nikushukuru wewe ambaye umetenga wakati wako kuanzia sasa mpaka kuanzia hapo awali mpaka hapa ambapo tumefika. Nikujuze pia tuna ujumbe mzuri kutoka kwa K4 Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Robi Sportswear pia wafuate pale Big Bon Shell Kariakoo, watakuuzia viatu vizuri kabisa. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz wakipanduka mpaka wakati mwingine. Hii ni Mpenja TV. Bye.